Wanafunzi milioni 1.3 wa gredi ya 6 wamefanya mazoezi ya kujiandaa kwa mtihani wa kitaifa wa KEPSEA. Ni mtihani utakaoanza siku ya Jumatatu hadi Jumatano, kisha wanafunzi watajiunga na shule za upili za awali. Jijini Nairobi, katika shule ya Lampros Education Center eneo la Kayole, shule hii iliyosajiliwa kama kituo cha kufanya mtihani imewapa wanafunzi kutoka shule zingine 5 nafasi katika madarasa yao ili wafanye mtihani. Kisa ni shule zingine hazijasajiliwa kama vituo vya mitihani, suala ambalo ni changamoto kuu si kwa wanafunzi tu bali kwa wazazi na wakuu wa shule.
You might get that the center managers don't come from the school, the said centers. So they are new to the learners and the learners are new to the center managers. So for us to adapt, it becomes a challenge. At the same time, we've not met before, so that we could have harmonized everything.
Kaunti ya Mombasa, shule ya msingi ya Vision of Hope iliyoko katika mtaa wa Mabanda eneo la Miritini, wanafunzi wanakamilisha maandalizi ya mtihani.
Tumejiandaa vyema, tunangojea mtihani wetu siku ya Jumatatu.
Nimejiandaa vyema katika mtihani huu wa KEPSEA. Naamini nitaweza kuupasi mtihani huu.
We are well prepared with the KEPSEA examination paper, which is going to start on Monday, and I hope we'll pass with flying colors.
Huu mfumo wa CBC kabisa, masala na udanganyifu hayatasikika tena. Ni njia moja ambayo imeleta CBC kuhakikisha kwamba tunajaribu kuangalia competences za mtoto, tunahakikisha kwamba hakuna mtoto anayeanguka katika maisha ama katika elimu hii.
Ni mtihani unaosubiriwa kwa hamu katika kaunti ya Embu iliyo na watahiniwa 12,843. Wazazi wametakiwa wawape wanafunzi mazingira mazuri kabla ya mtihani.
Maneno ya noise pollution wajaribu sana, waongee na wale communities wanaishi karibu na mashule, tupunguze haya hizo makelele.
Pia kumekuwa na kauli sawa na hizo kutoka kwa shule za msingi za Nyenyese na Eshishebu.
Wakati huu wa mtihani, nashauri wazazi ya kwamba tafadhali hawa watahiniwa wasije wakapewa kazi nyingi kule nyumbani. Mtoto akose wakati wa kusoma, upate mtoto ndio yule sasa unamkombeza, unamchapa. Tafadhali tunaomba kwamba wakati huu wadekeza hawa wanafunzi.
Katika shule hii ya Albert Kutus, wakuu wa shule wameeleza kuwa shughuli ya kuwatahini wanafunzi wa gredi ya 6 mwaka huu imeimarishwa ikilinganishwa na mwaka jana.
Last year, because some of the textbooks were not ready, even teachers were not well trained, but this year we have managed to tackle. This year we are well set.
Jumatatu wanafunzi watatahiniwa masomo ya hisabati na Kiingereza, na siku ya Jumanne watafanya mtihani wa sayansi na Kiswahili, kisha watatamatisha na somo la sanaa na jamii siku ya Jumatano. Harriet Chimea, K24.